Kijana ambaye unatamani kuingia kwenye ndoa, nikushauri jambo moja kwamba ukitaka kuoa, oa mama mkwe, oa baba mkwe na oa jamii inayozunguka binti huyo. Kwa maana kwamba ukitaka kujua uhalisia wa binti unayemtaka, ukizingatia watu niliokuambia, utaona uhalisia sahihi wa maisha yake na undani wake, na utamfahamu zaidi ni nani kuliko jinsi ambavyo pengine unamfahamu. Kwa sababu mabinti wengi nyakati hizi wanapretend kuliko uhalisia wao. Ukitaka kutumia mfano wa jamii inayomzunguka, ile jamii inamuelewa mwanzo mwisho kuliko jinsi ambavyo wewe unamuona amejipodoa, amejiwekea makeup, sijui amejipaka sijui lipstick, alafu unaona binti mrembo mtanashati sijui nini nini na mambo mengine kama hayo ambayo pengine mnayatumia vijana. Nenda kwa jamii hiyo kwa usiri, uliza binti fulani wa kwa fulani mnamuonaje? Nyendo zake, mienendo yake, ishi yake na watu, watu wanaomzunguka anaishi nao vipi? Ukizingatia hayo utapata mke bora zaidi. Lakini pia angalia maisha halisia ya mama yake. Ndio maana nimekuambia ukitaka kuoa binti, oa mama yake au oa baba yake. Unakuta huyo binti pengine mama yake ni ana labda ni wale ambao wanajiuza, wauza mili, kwa sababu kuna mabinti ambao mama zao wanafanya hiyo kazi, na wao kwa sababu ya najua kipenda roho nimempenda, haya. Na pengine huyo binti hana hizo tabia kama za mama yake, ndiyo, lakini unapaswa kufahamu kabisa huwezi ukaokota nazi chini ya mchungwa. Chini ya mchungwa utaokota chungwa, chini ya mnazi utaokota nazi. Ukikuta nazi iko chini ya mchungwa, ujue kabisa hilo ni nazi bovu limetupiwa kule, na pengine ilikuwa linasaidia katika kuangulia chungwa iliyo bora zaidi. Kwa hiyo ukiona maisha ya mama yake na huyo binti hayaeleweki, ninachokushauri usijiingize kwenye majuto ya milele, na mwisho wa siku ukasema, oh, najua nilikuwa sitaki watoto wangu walelewe na mama wa kambo, lakini huyu inabidi tuachane tu, nitafanyaje? Uliyataka mwenyewe. Lakini pia angalia maisha halisi ya baba yake, kwa maana ya kwamba baba yake anaweza akawa ni chapombe, japo binti huyu hajawahi kugusa hata chupa ya pombe au ya aina gani ya pombe ambayo unaifahamu wewe, sitaki kuzitaja kwa sababu hazina maana kwangu. Angalia, ikitokea labda mmeoana, alafu miaka nenda miaka rudi, haijalishi, wanasema wapenda nao ndo sijui nini wagomba nao, sijui vyombo havikae sehemu moja pasipo kugusana, kugongana gongana. Sasa angalia pale ambapo vitagongana, pam pam, akaenda kwao na baba yake pale au na mama yake pale, unahisi watamshauri kitu gani cha yeye kujenga familia yake akiwa na wewe, zaidi ya kumwambia maneno ambayo hayana maana yoyote? Zaidi kama ni mama yake, kwa sababu ni muuza mia za, kwani mimi kwenye hii kazi yangu nayoifanya nimekosa nini? Sina hoja ufanye mambo yako. Kama ni baba yake, au unajua sasa haya maisha si ya dunia, sio kujitesa, kujipa stress kwa sababu ya ulevi ulioko kichwani. Sasa kijana, hakikisha unafahamu hayo yote ili ya kuweke nje ya kitanzi ambacho pengine kingekuja kukutesa katika maisha yako yote, kwa sababu ndoa ni moja ya kitanzi ambacho kitakutesa mpaka utasema ningejua. Ndio maana kuna wengine wanalazimika hata kujitoa uhai kwa sababu ya mambo kama hayo, hawakuyajua mapema na walijikuta wameingia kichwa kichwa na.
Na ikawagharimu. Mimi nikusaidia hilo kwa siku ya leo, ishi nalo. Kitaka ulichukua, kitaka uliache, kwa sababu sikulazimishi. Barikiwa sana.